Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Ni mimi wenu Reverend Elie Nondo Mboboci hapa Norvege. Ninawakaribisha kwenye runinga zetu za Dots Connect TV na YouTube yetu, kipindi chetu cha Tuonyane, mada masahihisho kanisani. Lakini teme ya leo ni kwamba majina kugeuzwa ugenini na wenyeji wa nchi. Yawezekana majina yanaweza kugeuzwa kwa sababu ya mazingira huko kwenye ulienda, lakini jina lako linabaki lile lile. Ikiwa lilikuwa na maana mazuri, Mungu anachunga ile maana yako. Tuombe Mungu. Baba, tunasema asante, tunashukuru kwa sababu mara tena tunakaribisha Roho Mtakatifu atufundishe tena leo. Bariki watu wako leo. Kwa Yesu tunaomba, amen. Tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 7. Hapa nitagusia jambo moja huku mwisho tu kwa hii verse, kitu kenye Mungu aliambia, anaonesha Samueli anavize nini moyo wa mtu, ingawaje apparence inaweza kuwa vingine, wakuite huku nje hiki na kile, lakini Mungu anajua moyo wako, anakujua jinsi ulivyo wewe. Tusome. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu. Yeye angalia yake kama binadamu, bana kuangalia namna gani, bana kuita namna gani. Bwana angalie vile. Bwana angalie kama binadamu haangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Oh, hapo ndio ndipo napenda niseme Bwana anatazama moyo wako. Haizuru wakuite nani, haizuru wageuze majina yako, lakini Bwana anaona moyo wako. Wewe ni nani? Moyo wako unakuidentify mbele za Mungu. Usijali wageuze waseme hiki juu yako. Wandugu wapendwa, kuna adage moja wanasema hivi: mimi siko vile watu wanavyosema niko, lakini niko vile Mungu anavyosema niko. Oh, acha nikwambie tena, wewe hauko vile watu wanavyosema uko, lakini uko vile ambavyo Mungu anasema uko. Ile unawajibia watu watakaogeuza majina yako, watakaogeuza kuitwa kwako, lakini useme siko vile ambavyo nyinyi mnawaza, lakini niko vile ambavyo Mungu amewaza kwa ajili yangu na kupanga. Mungu akubariki sana. Nilifanya utafiti kwa mwaka wa 2021, idadi ya lugha duniani zilikuwa 7,117, lugha mbalimbali katika bara mbalimbali na rangi na mataifa mbalimbali. Sasa hawa wanasema malugha mengi. Usishangae jina lako ilinaweza kuwa na maana hii kwa hii nchi, kwa ingine nchi linasikilika, lakini lina maana mengine, na mamoja maana ni ya aibu, ingine ya kuchekesha, ingine ya heshima sana. Kumbe huku ilikuwa vingine, lakini usijali, wewe chunga tu identite yako, ingawaje unaweza kugeuzwa geuzwa hivi na vile, kwa sababu tutawaona kuna wengi katika Biblia waligeuzwa vile. Tuende tuangalie ni watu gani hawa ambao waligeuzwa majina. Tuone huyu ambaye mulikuwa nasikia wanamuita Beltesaza. Beltesaza. Huyu Beltesaza ni maana yake ni mchungaji wa maisha ya mfalme. Ukisoma Danieli, kitabu cha Danieli 4:18. Lakini huyu ndio alikuwa Danieli. Na maana ya Danieli ni Mungu ndiye muhamuzi wangu. So kwa Wababiloni wanamuita jina lingine na kwa Waisraeli wanamuita jina lingine. Lakini jua kwamba Mungu anaangalia jina la chimbuko lake. Chunga ile neno.
Tukienda kwa hawa wengine wa vijana watatu, kulikuwa umoja walikuwa wanamuita Hanania. Hanania. Hanania maana yake ni Yehova ni mwenye fadhili. Yahweh is gracious. Yaani Yehova ni mwenye fadhili. Ndio maana ya Hanania. Walipoenda Babiloni wakamgeuza jina wakamuita nani? Ugenini Babiloni walimuita Shadraki. Haiko ndio jina lake la kuzaliwa. Na ile Shadraki kule ilimaanisha jina la miungu yao au mwezi huko Babiloni. Kumbuka, Mungu anajua moyo wake, anajua identite yake, ingawaje wamegeuza jina lake. Twende kwa haraka haraka, juma dakika zetu zinataka kuisha. Kuna huyu mwingine waliita Mishaeli. Mishaeli. Mishaeli, maana yake ni nani yuko kama vile Mungu alivyo? Oh, maana mazuri katika lugha kabila la Waisraeli. Ni nani alivyo? Ni nani yuko kama vile Mungu alivyo? Who is what God is? Sikia, ugenini Babiloni wakaenda mugeuza akaitwa Meshaki. Meshaki ikamaanisha kinachovutiwa kwa nguvu, au that draws with force, kinachovutia kwa nguvu. Maana ya Wababiloni wakaenda kumpatia ingine maana, lakini maana ya jina yake Mishaeli ilikuwa na maana mazito sana kwa ukoo wao wa Israeli kule. Twende kwa hiyo mwingine. Kulikuwa mwingine wanamuita Azaria. Azaria maana yake Yehova amesaidia. Yahweh has helped. Yehova amesaidia. Ugenini Babiloni wakaenda kumuita Abednego, ikimaanisha mtumishi wa Nego au Mungu jua, mtumishi wa Mungu jua. Ho, sasa nitakwambia baadaye. Hata tukamate hata mama wa mama wasiseme aseme sikusema majina hata ya mama mmoja. Kuna mama mmoja wanamuita kwa asili yao walimuita Adasa. Adasa yaani mti wa mirtle. Ni mti mmoja ulikuwa na pamba matunda na majani marembo sana ya kuvutia. Alikuwa na maana yake ule dada orfeline wa watu. Lakini alipoenda kule kwa ufalme wa Persia, walienda utumwani. Ho, unakumbuka alikuwa mrembo kama vile jina lake. Huko wakageuza jina wakamuita Esther. Lakini Esther kule maana yake ilikuwa nyota, star. Inawezekana ulizo sasa linakuja hapa. Je, ikiwa tunapanga watoto wetu yale majina ya Shadraki, Meshaki, Abednego, tunafanya vizuri? Kwa sababu yalikuwa nyingine maana kule kwa Babiloni. Je, Pastor Eli, tunafanya vizuri vile sasa? Na kwa nini tusipange? Kuna wengine wanaela majina yao ya asili ya Israeli. Kuna watu leo wanayo na kuna watu wana ile majina ya kule ku Babiloni. Ila jibu ambayo ninaweza kusema kwa ngambo yangu mimi ni sisi wa leo tunapanga majina kufuatana na ile sifa za yule mtu alifanya kule Babiloni. Aizuru walimuita Shadraki. Sisi wale wa Kristo wanatazama yale maneno, matendo makubwa, msimamo, imani yao, kukataa kuinamia sanamu ya Nebukadneza aliyokuwa anaambia watu wote shurutisho. Hasa watu wakasema, oh, hawa vijana walikuwa na reputation nzuri na sifa nzuri, tuwapatie watoto wetu haya majina. Mungu anaona kile kilichokusukuma kupanga lile jina. Hakikukusukuma kwa sababu walimuita yeye ni Mungu jua au mtumishi wa Mungu Mwezi. Hapana, ni hiyo tu ninaweza kusema, lakini ujue maana ambayo mbingu zilijua mbele ni ile ya chimbuko lao. Kwa hiyo sasa, wandugu wapendwa, mbinguni wanajua identite yako, ingawaje uende wapi bageuze, ingawaje maana au jina lako linaweza kuwa nyingine sasa kwa ingine nchi, lakini chimbuko ya jina lako mbingu inalijua. Yawezekana hata kwa nchi yako jina lako lilitoka na maerere, lakini Mungu anajua maana yako kabla kwa nchi yako ulikuwa hujapewa jina. Anajua maana ya jina lako. Basi kwa imani ukiri kwamba wewe hauko vile watu wanavyokuita, lakini uko vile Mungu alivyokuita kabla watu hawajakuona. Kuna siri kubwa, kuna siri kubwa. Na mengine Biblia inasema tutayajuia mbinguni. Mambo mengine mengi tutayajuia mbinguni. Usijali na majina wanakupanga, ila ufanye nini? Jua kwamba mbingu zinakujua na lina maana. Mbingu zina maana kamili ya jina lako. Mungu awabariki sana. Tulikuwa tunasema siku hizi sana juu ya majina. Ninaamini majina yasituangaishe na kutukosesha amani, lakini tumwachie Mungu. Ikiwa maana yalikuwa mabaya, ambia Mungu unanijua, unamkumbusha vile vitabu. Wewe unaijua moyo wangu, unayenijua mimi kabla sijaingia tumboni mwa mama. Unajua shabaha yangu duniani na utimize ile shabaha, na mimi ninabaki nikifuata mausia yako. Mungu akubariki sana ndugu mwenzangu, na tutaonana siku ya tatu ijayo. Amen.